Karibu tena ndani ya ulimwengu wa vibandaumiza, na leo tutakuwa na movie fulani hivi iliyotoka mnamo mwaka 1997 inayoitwa Anaconda. Nadhani kwa machizi ma movie wanaweza ifahamu hii movie. Na kwa wale wapenzi wa muziki tulikuwa na J-Lo aka Jennifer Lopez na mchizi mmoja hivi kutoka katika kundi fulani la hip hop la zamani linaloitwa NWA. Na kama ulipata nafasi ya kucheki movie moja inayoitwa Straight Outta Compton, unaweza mjua vizuri Ice Cube.
Yo, Dre. What up? I got something to say. Fuck the police.
Au kwa wale wakongwe wa filamu, basi tunajua filamu inaitwa Friday ambayo Ice Cube alicheza pamoja na Chris Tucker.
Damn!
Na kama wewe ni mpya ndani ya ulimwengu wa vibandaumiza, basi usisahau kulike, kucomment, kushare na kusubscribe ndani ya chaneli yetu hii ya Vibanda Umiza na kupata review za movie mbalimbali zikiwemo za zamani kama hii ya Anaconda. Na kabla hatujaingia kwenye review yetu ya Anaconda, tuingie kidogo kwenye geography ya shule ya msingi. Kuna kitu kimoja kinaitwa misitu ya kitropiki au kwa lugha ya mashenzini tropical forest. Na hii misitu ilipata jina kwa sababu ipo katikati ya tropiki ya Cancer na tropiki ya Capricorn. Na misitu maarufu sana ya kitropiki hapa duniani ni Amazon, ambayo pati kubwa ipo Brazili, na misitu ya Kongo ambayo pati kubwa ipo Kongo. Hii misitu ni mizito sana na inasemekana ina wanyama wa hatari, na pia kuna binadamu ambao wanaishi ndani ya misitu, na kuna tetesi za hapa na pale kuwa hawa binadamu wanakula binadamu wengine, au kwa lugha ya mashenzini tunaita cannibalism. Nadhani wote tunajua stori za hapa na pale za mabushmen na watu wafupi kutoka misitu ya Kongo wanaokula watu, na kuna tetesi hawa mabushmen walikuwa wanajamiana na nyani, basi ndio walioleta HIV. Ingawa hizi issue sidhani kama ni za kweli, zinaweza kuwa ni propaganda za kibepari. Na kama ushawahi cheki movie fulani hivi za zamani kuhusu watalii wanaoingia ndani ya misitu ya Amazon, wengine huuawa kwa kuliwa nyama na wengine huchomekwa miti inayopita kwenye uke na kutokea mdomoni. Tukiachana na aina ya watu wanaopatikana ndani ya misitu, kuna wanyama pia. Wanyama maarufu wanaopatikana kwenye misitu ya Kongo ni nyani aina mbalimbali, na pia kuna machimpanzii, bila kusahau hadithi za alinacha za King Kong kutoka kisiwa cha Mafuvu aka Skull Island. Na pia wote tunajua stori za Tarzan, bila kusahau movie maarufu sana ya Tarzan inayoitwa George of the Jungle. Tukiachana na hizo movie nilizozitaja, kuna movie moja maarufu sana inaitwa Kongo iliyotoka mnamo mwaka 1995, na hii sasa ilijaribu kuonesha utata wa manyani aina mbalimbali ndani ya misitu ya Kongo. Na kama hujapata nafasi ya kuangalia mzigo, basi si wa kuukosa, ni mzigo mtamu sana.
Congo, where you are the endangered species.
Tukija katika msitu wetu wa Amazon sasa, huko pia kulikuwa na wanyama wengi sana, ila mnyama maarufu ni huyu anaconda ambaye inasemekana ana umbo kubwa sana na ni aina ya nyoka ambaye ana uwezo mkubwa sana wa kuogelea ndani ya maji. Unaweza jiuliza kwa nini nimeelezea yote haya kuhusu watu wa hii misitu pamoja na wanyama wake maarufu, kwa sababu stori nzima kuhusu anaconda msingi wake upo ndani ya wakazi wa msitu huu maarufu wa Amazon pamoja na wanyama wake. Na kama tunavyojua sasa, watu kutoka nchi za magharibi wanapenda sana kujifanya kimbelembele kuingia pande hizi, aidha kwa experience zao tu za hapa na pale au kwa kutafuta utajiri. So movie yetu ya Anaconda imebezi kwenye vikundi viwili ndani ya msitu huu wa Amazon. Kundi la kwanza ni kundi la watafiti ambao walijipanga kuingia ndani ya msitu wa Amazon kwa ajili ya kurekodi documentary inayohusu wahindi wekundu, na kundi jingine ni kundi la wawindaji haramu ambalo plani zao zilikuwa kuingia pande hizi za Amazon kutafuta viumbe mbalimbali na kwenda kuviuza, na mpango wao sasa ni kumsaka Anaconda. Na sini ya kwanza kabisa ya movie yetu inaanzia pande za misitu ya Amazon, ambapo tunakutana na mchezi mmoja akiwa ndani ya boti ndogo akijaribu kupiga simu ya upepo huku akiomba msaada. Na huyu mchizi sasa alikuwa ni mmoja wa wawindaji haramu, na mchizi aliona bora kujiua kuliko kuingia kwenye mdomo wa anaconda.
Na baadaye tunakutana na timu yetu ya watafiti waliokuja kwenye msitu wa Amazon kwa ajili ya kushuti hii documentary inayohusu Wahindi Wekundu. Kiongozi wao alikuwa Profesa Stephen Kelly, na pia kulikuwa na director wetu hapa anayeitwa Terry Flores, ambayo nafasi sasa ilikuwa inachezwa na J-Lo aka Jennifer Lopez. Na baadaye tunakutana na kameramani wetu anaitwa Dan Rich, na nafasi sasa inachezwa na mchizi mmoja anaitwa Ice Cube. Na pia tulikuwa na Denise ambaye alikuwa ni production manager na alikuja na boyfriend wake anaitwa Gary. Na alikuwepo mchizi mmoja British ambaye kazi yake kubwa ni kusimulia hii documentary. Na bila kumsahau mchizi mmoja anaitwa Mateo ambaye kazi yake sasa alikuwa ni kama tour guide na pia ni kapteni wa hii boti ambayo itawapeleka ndani ndani kabisa ndani ya msitu wa Amazon. Na njiani walikutana na mchizi mmoja anaitwa Paul Saron ambaye alikuwa amenasa kwenye boti yake, na mchizi alikuwa ni mwindaji haramu pia, na wanaamua kumuokoa. Ila kiuhalisia sasa Mateo, pilot wa boti, alikuwa anamjua vizuri sana Paul Saron, na nia yao kubwa sasa ilikuwa ni kuipeleka boti kwenye sehemu yenye anaconda na kuwatumia watu kama chambo, then baadaye wamkamate anaconda. Na thamani ya anaconda mmoja ni sawa na dola za Kimarekani milioni 1 ambazo ni sawa na bilioni 2.3 za Kitanzania. So in short, kama ukifanikiwa kumkamata anaconda, wewe ushakuwa bilionea tayari. Na baadaye tunamuona anaconda akiwinda na anafanikiwa kumkamata Black Panther na kumeza, na staili yake sasa ilikuwa ni kubana mbavu, anazivunja na kukumeza. Baada ya safari ya siku kadhaa, kwa bahati mbaya sasa meli yao inakwama baada ya kamba kuingia ndani ya pangaboi. Na kwa bahati mbaya sasa, wakati Profesa Stephen Kelly anajaribu kuikata hiyo kamba ndani ya maji, kuna mdudu aliingia kwenye koo lake. Na ili kumsaidia kupumua, tunaona hapa Paul Saron anakata koo lake na Profesa Stephen Kelly alianza kupumua. Na mpango sasa wa memba wa boti unabadilika na safari ya kuanza kumpeleka hospitali ilianza mara moja. Na hapa sasa Paul Saron anapropozi njia fupi ya kwenda hospitali, ila kiuhalisia ilikuwa ni njia ambayo anaweza kumkamata anaconda bila kujali usalama wa watu ndani ya boti. Na tunaona hapa walilipua kizingiti kilichokuwa njiani juu ya maji, na inaonekana hiki kizingiti kilijengwa na Wahindi Wekundu, kuonesha kuwa ukivuka huo ukuta basi eneo unaloingia si eneo salama na ni eneo linalomilikiwa na nyoka. Na baadaye wanapita njia ambayo mchizi wa kwanza kabisa alijiua ndani ya sini ya kwanza, na wanaamua kuingia ndani ya boti ili kujua nini kulikoni. Na humo ndani ya boti sasa kulikuwa na picha ya Paul Saron, Mateo na mchizi huyo aliyejiua. Na kwa bahati mbaya sasa, wakati Paul Saron na kameramani Kaidan Rich wanasepa, Mateo anakamatwa na anaconda ise. Na kama msemo movie unavyosema, if you can't breathe you can't scream, yani kwa lugha nyepesi, anaconda akishabana mapafu yako na ukashindwa kuhema, basi hata ukipiga kelele sauti haiwezi toka. Na huo sasa ndio ulikuwa mwisho wa Mateo, na tunamuona hapa Mateo akimezwa na anaconda. Na Paul Saron alikuwa anajua kabisa kinachoendelea na alikataa katakata kurudi na kwenda kumtafuta Mateo, na kameramani aka Dan Rich alikuwa peke yake, ila alishindwa kumpata Mateo. Na hapa sasa Paul Saron anawapa somo kuhusu anaconda, na anasema binadamu akiwa ndani ya maji baridi kama haya ya mito ndani ya misitu ya Amazon, anaconda akiwa mbali anaweza kuona joto la mwili la binadamu, na ni simple sana kwa anaconda kuja kwa kasi na kumshambulia. Na kwa wale wapenzi wa Predator, tunajua fika Predator huona kwa kuona joto la mwili la kiumbe anachokishambulia. Kwa hiyo sasa, kwa sababu hawa jamaa walikuwa kama Tomaso, hawakuamini kabisa maneno ya Paul Saron na wakaamua kukaa hadi asubuhi ili kumsubiri Mateo. Na kwa bahati mbaya sasa Mateo hakutokea na wakaamua kuendelea na safari yao. Na baadaye misheni inabadilika, badala ya kumpeleka Profesa Kelly hospitali, wanaamua kwenda kumwinda anaconda. Na mchizi mmoja anaitwa Gary anaamua kuungana na Paul Saron, wakiamini kuwa kwa kumkamata anaconda basi wana uwezo wa kutengeneza pesa kubwa sana.
Na walifanikiwa kumpiga ndoana Anaconda, ila kwa bahati mbaya sasa Anaconda anachomoka na Denise anatumbukia ndani ya maji, na Gary huyu boyfriend wake anajitupa ndani ya maji na kumuokoa. Ila kwa bahati mbaya sasa, baada ya Gary kumuokoa Denise, Gary anakamatwa na Anaconda na Anaconda anakimbilia ndani ya maji, na huo ndio ulikuwa mwisho wa Gary. Na baadaye sasa kwa hasira Terry Flores anatumia mwili wake kumwadaa Poseidon na wanafanikiwa kumteka na kurudisha boti mikononi mwao. Na hapa sasa wanajua kuwa muda wote huo Poseidon alikuwa anatumia kama chambo kwa ajili ya kumkamata Anaconda. Baadaye wanaingia pande fulani hivi zenye waterfall na boti yao inanasa kwenye tope, na wote wanaamua kutoka nje ya boti ili kutafuta solution. Na kwa bahati mbaya sasa huku nyuma wanamwacha Poseidon ambaye baadaye anamnyonga Denise kwa kutumia miguu yake, na anachukua kisu cha Denise na kukata kamba za mikono yake. Na kwa upande mwingine sasa, wakiwa ndani ya maji, kameramani wetu huyu Dan Rich kwa mbali alimuona Anaconda akija kwa kasi sana. Dan Rich na Terry Flores walifanikiwa kukimbia, ila kwa bahati mbaya sasa British anabaki nyuma ndani ya waterfall. Na naweza sema hii scene ni moja ya scene bora kabisa ndani ya movie ya Anaconda. Yaani jinsi Anaconda alivyomdaka British ilikuwa scene moja ya ukweli sana aise. Na tunaona hapa Dani anakamatwa na Anaconda, na kwa bahati nzuri sasa Terry Flores anafanikiwa kumuua Anaconda, ila kama tujuavyo huu msitu ni mnene mno na maanakonda wapo wengi sana pande hizi. Na katika harakati za Terry Flores na Dani kutafuta mafuta kwa ajili ya boti yao, wanakamatwa na Poseidon ambaye anawafunga na kuwamwagia damu ya nyani kwa nia ya kuwatumia kama chambo kwa ajili ya kumkamata Anaconda. Na kama tulivyotarajia, Anaconda anaingia mjengoni kwa nia ya kuwameza Dani na Terry Flores, na Poseidon anafanikiwa kumkamata Anaconda, ila sasa kwa bahati mbaya Anaconda anachomoka na kumkamata Poseidon, anamvunja mifupa na kummeza. Na hii scene ni moja ya scene ya kibabe sana ndani ya Anaconda. Na katika mapigano ya hapa na pale, na kama ilivyo katika movie nyingi za wanyama wakali, mlipuko hutumika sana kuua hawa wanyama. Na kwa bahati nzuri sasa, kwa kutumia mafuta wanamchoma moto Anaconda, na baadaye wanafanikiwa kumpiga shoka la kichwa Anaconda na kumuua. Na kwa bahati nzuri sasa Profesa Kelly anaamka, na wakati wakiwa njiani kwenda hospitali wanafanikiwa kuwaona Wahindi wekundu waliokuwa wakiwatafuta, na safari ya kurudi nyumbani ilianza mara moja. Na huo sasa ndo nakuwa mwisho wa movie yetu pendwa ya Anaconda. Kwa movie nyingine za zamani, stay tuned.